Landlord wangu jamani. Ah, jamani. Ya Rabbi. Ah, mwenye tuktuk njoo usaidie ya Rabbi. Ah, mama yangu. Ah. Subira.
Mimi naja kidogo.
Naya.
Habari yako?
Nzuri.
Nini?
Huyu angongwa na tuktuk maskini pale barabarani.
Oh, ana umri wa miaka mingapi?
Ah, hata si mtoto wangu, mtoto wa landlord wangu.
Basi ungempigia mwenyewe simu. Sawa, mjulishe mwenyewe.
Ah, sawa. Sawa, sawa. Halo, asalamu alaikum babake Rahma.
Waalaikum salam. What? Mtoto wangu? Sasa hivi naja. Mtoto wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi?
Alhamdulillah.
Uendeleaje mtoto wangu?
Aendelea vizuri, ampata fahamu sasa hivi.
Mashallah.
Haya basi, vile wewe ushakuja, basi wacha mimi nielekee.
Inshallah afwan. Mama, wajisikiaje? Tutaenda nyumbani, sawa?
Asalamu alaikum.
Msalam, dokta vipi?
Nashukuru Mungu, vipi naye?
Alhamdulillah, nashukuru. Mtoto wangu yaendeleaje?
Mtoto wako yuko sawa, yuko salama. Alikuwa ameumia sehemu ya kichwa tu hapa. Amevuta damu, nikampaka paka dawa, yuko sawa. Kwa hiyo unaweza kwenda naye nyumbani.
Inshallah. Sawa, shukran sana dokta.
Karibu sana.
Inshallah, shukran dokta.
Pamoja sana. Unaweza kwenda naye nyumbani, sawa?
Pamoja inshallah.
Sawa.
Mama, twende nyumbani, sawa? Sawa, twende.
Daddy, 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 wajua cartoon?
Na mama. Naijua unaipenda sana. Endelea kuiangalia. Sawa?
Ndugu yangu, hata salamu za Mungu hutaki? Basi baba, sina mapeni. Hata serikali imetangaza miezi 3. Watoto ndio hawa wako nyumbani.
Serikali ni serikali. Na mimi kama mwenye nyumba, mwenye nyumba mimi.
Najua mapeni hatuna.
Hakuna cha huruma. Nahitaji rent ya mwezi huu. La sivyo nitaondoka na wewe. Mama, mimi naondoka. Naja, sawa? Asalamu alaykum. Hujambo?
Sijambo. Kunini leo?
Endeleaje? Vipi hali? Kwema?
Salama. Nashukuru.
Leo hii nimekuja kukuomba msamaha kwa kuwa nimekukosea sana wakati hali ni ngumu, janga hili la corona linatuzunguka sote. Kwa hivyo leo hii kwa wema uliotendea kumokoa maisha mtoto wangu, na vile vile nimeona nije nikombe msamaha kwa kuwa nimekosea mimi.
Na hivi nimekuletea zawadi. Najua hali ngumu sasa hivi, lakini sisi kama binadamu lazima tusameane.
Kweli binadamu tukosea.
Lazima tusameane.
Mimi kusamehe.
Mimi nimeshukuru sana na mtoto endelea vizuri sasa, alhamdulillah, na neno endelea vizuri.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo nataka nikukabidhi mzigo wako pia, na miezi mitatu vile ulisema, serikali ilisema miezi mitatu watu wasilipe rent, lakini mimi nitakuongezea hadi situation hii iishe. Nitakuwa nakupa ruhusa ya kukaa, na kama kuna shida yoyote pia unaweza nipigia simu, kwa kuwa kweli kabisa.
Alhamdulillah. Kweli? Mimi nishakusamehe wallahi.
Kwa hivyo naomba kama kuna shida yoyote, labda kuna upungufu wa maji ama nini, nipigie tu simu ili niweze kufika haraka kukusaidia inshallah.
Hamna shida. Hamna shida. Wewe pia nisamehe kama ninakukosea, lakini mimi nishakusamehe.
Hujai nikosea, hujai nikosea. Wewe ulikuwa mtu mzuri, hujai kosea kulipa rent yangu.
Jamani.
Ila siku ile nilikuja nikakufokea vibaya.
Hamna shida, hamna shida mume wangu.
Lakini naomba sana unisamehe dadangu. Kwa hivyo nakukabidhi mzigo na hii ni mzigo wako.
Nishakusamehe mimi. Jamani, neema hizi za Ramadhani.
Inshallah tutazidi kuonana.
Shukran, shukran. Inshallah.
Mimi naondoka.
Msalimie Rahma.
Haina shida inshallah.
Haya, haya.
Shukran dada.
Shukran.